Nikisema utaratibu, Waislamu tunakwenda kwa utaratibu, tusome kwa utaratibu, tutahammal, tupokee ilmu kwa utaratibu. Utaratibu ndio Uislamu. Uislamu kiuangalia, niseme haraka, nimalizie maneno yangu. Uislamu kama jinsi ulivyo una utaratibu zake, na kuna kitu wanazuoni wanakiita sulamul aulawiyat au sulam awaliyat. Kuna ngazi inayoonyesha daraja ya mwanzo, halafu ya pili na ya tatu. Angalia Uislamu wote, jambo la kwanza kabisa ni al-imaniyat. Al-imaniyat, tunaanza na mambo ya imani kwanza. Imani kwa sababu gani? Imani ikikaa vizuri ndio tutakuja katika al-ibadati, katika ibada. Ibada ni kumwabudu yule ambaye wewe unayemwamini. Sasa inawezekana Muislamu kaanza wewe nataka nitafute ibada, ibada, imani yako imekaa vibaya. Sasa unamwabudu nani? Nani unayemwabudu? Lakini wakati wa huo ibadati hizi zinachukua nafasi ya pili, zikikaa vizuri ndizo zinazotengeneza akhlaqi, tabia. Haiwezekani akasifiwa mtu ana tabia nzuri wakati ibada zake si nzuri. Kitu hicho ni muhali. Unaipata tabia wapi nzuri? Unaipata tabia nzuri wapi wakati wewe huna ibadati? Haiwezekani. Imeeleweka vizuri? Ibada ndizo zinakuja kutengeneza tabia ya mtu, na tabia ya mtu ikikaa vizuri ndio inatengeneza muamalati. Ndio muamala unakaa vizuri wa mtu mwenye tabia nzuri. Hakuna mwenye muamala mzuri au mwenye muamala mzuri alafu hana akhlaqi nzuri. Unapokuwa na akhlaqi nzuri na muamala utakuwa mzuri. Kama una tabia mbaya na muamala wako utakuwa ni mbaya vile vile. Na kama wewe tabia zako ni mbaya, basi na ibada zako ni mbaya. Na kama una tabia nzuri, basi ibada zako wewe nzuri. Kwa sababu gani? Inna salata tanha, sawa, kukataza maovu, kukatazika na maovu na machafu ni tabia nzuri au ni mbaya? Si tabia hiyo. Sasa nani anayekufanya wewe ukatazike na mabaya? Nani anayekufanya wewe utahallaki na mazuri? Ni swala, ndio tanha anil fahshai wal munkar. Ibada ya zaka ndio tazkia, ndio inayetakasa nafsi, sawa. Chukua mali zao, tutahiruhum biha, ndio hivyo. Mali hizi ziwatoharisha watu. Tahara ya nafsi unaipata wapi wewe? Kutokana na ibada ya zaka. Unaona maana ibada hizo zinatengeneza tabia. Vile vile, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusukha wala jidala. Maana yake haji inamkataza mtu na machafu hayo. Sasa na yote machafu ukiyaacha umekuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri inatengenezeka na nini? Na ibada kuwa ni nzuri. Na hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum, kuwa na tabia nzuri ya uchamungu inatengenezwa kutokana na nini? Na ibada ya nini? Ya saumu. Sasa Sheikh Abdallah Bawazir, Sheikh huyu anaelewa toka mwaka 2013 mpaka leo 2022, miaka 10, shekhe anazunguka ndani ya ibadati. Shekhe huyu ana lengo, ni shekhe ana hadafu, anaamini kwamba hizi hadithi za ibadati anazungumza hizi, kama zitakaa vizuri ni rahisi kutengeneza tabia zetu, na tabia zikitengenezeka manake miamala yetu itakuwa nini? Itakuwa mizuri, ambayo ni shida kubwa sana sisi na miamala. Mafungamano ya miamala, mahusiano yamekuwa ni mabovu kwa sababu ya akhlaki zetu zinakuwa ni mbaya, na akhlaki zinakuwa ni mbaya kwa sababu ibada zimekuwa ibada sio nzuri. Ndio maana nikisema kisa cha haraka haraka, ndugu zangu, mtaniwia radhi, namkumbuka shekhe mmoja Abu Yusuf, kama sasa Abu Yusuf mwanafunzi wa Abu Hanifa. Watu walimuomba aandike hadithi, kitabu katika masala ya zuhudi, mambo ya uchamungu. Akasema mimi siandiki hadithi katika masala ya zuhudi ya uchamungu, mimi nitaandika hadithi katika masala ya muamalati, kwa sababu huu muamalati ndio watu wanateleza, tunapouziana masokoni, tunapouziana katika mikataba yetu, tunapouziana hapo kuna matatizo makubwa sana muamalati. Sasa nitaandika katika muamalati. Nikiandika hadithi katika masala ya muamalati, watu wakaja wakafahamu kinyume. Aliambiwa yeye aandike hadithi katika masala ya muamalati, akasema hapana, mimi nitaandika hadithi katika masala ya zuhudi, watu wao wacha Mungu.
Wawe na tabia nzuri, ili tabia zile ziwasaidie katika nini? Katika ile miamala anayoifanya. Kwa ndugu zangu katika imani, shekhe wangu ninamshukuru na ninampongeza na ninamwombea umri wenye baraka, umri mrefu wenye baraka, ili shekhe aweze kuendelea na darasa hili, aje aingie katika sehemu ya pili, na Allah tupe uhai na umri tuje tushuhudie shekhe akihitimisha mara nyingine tena darasa hii. Na vile vile nakuombea ndugu zangu tutoke. Mimi nafsi yangu nishatoka tayari na darasa, nishajua sasa darasa zangu nikazifanya vipi kutokana na hazina za shekhe wangu huyu. Nimeangalia utaratibu wake anavyofundisha, nilikuwa ninaangalia jinsi gani anafundisha, na wote mmesikia jinsi gani anakuletea hadithi pale, anakuonyesha wanazuoni wamesema nini katika uslubi mwepesi unaoeleweka, fiqh iliyokuwa nyepesi inayoeleweka. Huu ndio Uislamu na huu ndio faida ya kuwa na wanazuoni wenye ilmu na wenye kufahamu malengo na wenye kufahamu nini wanahitaji wanafunzi au wasomaji. Na wasomaji tunapendelea tupate urithi, tupate urithi. Siku moja tumuone mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi Sheikh Abdallah Bawazir anakuja kutufundishia darasa kama alivyokuwa akifundisha Sheikh Abdallah Bawazir, kwa sababu yeye kalifundisha kama alivyopokea kwa shekhe wake Sheikh Mahfudh, na yeye kalifundisha vile. Kwa hiyo hapa anafundisha na jinsi anavyotulia anavyoanza, ujue yeye kamnakili shekhe wake hivyo, na nyinyi mnakilini hivyo, ili faida iweze kuendelea katika vizazi vinavyokuja huko mbele. Ndugu zangu katika imani, niishie hapo, nisiwe na mengi, lakini kubwa zaidi ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie nuru yetu hii, Allah atufungulie kheri hizi, na Allah afungue vifua vyetu, tuwe ni watu ambao wenye kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyahifadhi na kuyafuata bila kuwa na ushabiki, bila kuwa na munkar, isipokuwa ni kufuata taratibu kama shekhe anazokwenda nazo. Na Allah tujalie sote hilo. Wal afwa minkum, aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.